Leo nikikuuliza mara ya mwisho ni lini umefuatilia jinsi gani unamlea mtoto wako shuleni, na imani utakosa jibu. Basi siku ya leo, karibu sana. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, nikusimulie mkasa kumhusu mtoto aliyebaguliwa shuleni, mtoto aliyefanyiwa vibaya shuleni, baadaye wazazi wake wakafahamu. Baada ya wazazi kufahamu anachofanyiwa mtoto wao shuleni, alikuwa ni mtoto mdogo sana, mtoto wa nasari. Baadaye maamuzi aliyochukua, na imani hata wewe yatakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Na imani wazazi wengi huwa hawafuatilii maendeleo ya malezi ya watoto wao wakiwa shuleni. Leo makala hii itakupa funzo kubwa sana. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, tafadhali tufuatilie kupitia YouTube channel yetu inayoitwa Bongo Star Media. Ilikuwa ni siku moja alfajiri na mapema, ilikuwa ni siku ya weekend. Mtoto mmoja alikuwa anapenda sana midoli. Kwa hiyo baba yake alimnunulia mdoli ambao una rangi nyeusi. Alishangaa sana siku moja asubuhi akamkuta mtoto wake anaupaka rangi nyeupe ule mdoli. Akamuuliza, kwa nini unafanya hivyo? Mtoto akamwambia, mwalimu ndo ameniambia niupake rangi mdoli ili usiwe mweusi. Moja kwa moja baba wa yule mtoto akawaza kwamba inawezekana vipi huyu mwalimu amwambie mtoto wake mdoli mweusi aupake rangi nyeupe. Akawaza moja kwa moja kwamba shule ambayo anasoma mtoto wangu inawezekana kuna ubaguzi mkubwa sana wa rangi. Basi huyu mwanaume akamfuata mke wake na akamwambia kwamba mke wangu, nimemkuta mtoto wetu anachora mdoli, kitu ambacho kimeniumiza sana, na nimekaa nikawaza kwamba ni kwa nini mtoto wangu achole mdoli. Sasa mamake mzazi akamwambia, inawezekana vipi? Jaribu nenda shuleni kafuatilie nini ambacho kinaendelea. Kweli bana, baba mtu akafunga safari hadi shuleni kwa mtoto wake, na alipofika shuleni akamuuliza mwalimu wake kwamba imekuwaje mtoto wangu ana mdoli mweusi, umemwambia auchore rangi nyeupe, kwamba hapa shuleni kuna ubaguzi wa rangi unaendelea? Yule mwalimu akasema hapana, hilo somo haliendelei hapa shuleni kwetu, na hapa katika shule yetu kila kitu kinaenda kiusawa, hakuna mtu anayebaguliwa kwa ubaguzi wa rangi. Mimi na imani katika shule nyingi kuna matabaka ambapo wenye nacho wanapewa kipaumbele zaidi na ambao hawana inawezekana kuna nafasi wananyimwa shuleni. Kwa hiyo wewe kama mzazi, hii hapa uichukue kama ni funzo. Basi yule baba wa mtoto akaona basi sio ishu, kama ndo hivyo wanafunzi wote wanafundishwa kiusawa, malezi yao yapo kiusawa, mimi nashukuru. Akawa anampa mkono ili aondoke. Yule mwalimu akasema hapana, nashukuru, kwa sababu huyu baba pia alikuwa na rangi nyeusi. Basi akakataa mkono wa yule mtu mweusi wazi wazi, akaonyesha ubaguzi wa rangi. Yule mwanaume akawaza akasema okay, sio kesi. Akarudi nyumbani, akaenda kukaa na mama chanja wake na akaanza kumwambia kwamba kweli nimeenda shuleni, kitu ambacho nimekiwaza, kitu ambacho umekisema ni sahihi. Katika ile shule kuna ubaguzi mkubwa sana wa rangi. Nimejaribu kuongea na mwalimu, lakini pia mimi kanionyesha ubaguzi wa rangi. Nimempa mkono kwa sababu mimi ni mweusi, yeye ni mweupe, ameukataa mkono wangu. Basi moja kwa moja yule mwanamke akasema, nina imani mtoto wetu hayupo sehemu salama. Mtoto wetu ni mdogo sana, haitakiwi alelewe katika malezi ya hivi. Akikua itakuja kumpa shida, tena shida sana kisaikolojia. Basi huyu mwanamke ambaye ni mama mzazi wa huyu mtoto, yeye alikuwa ni mzungu ama mweupe, akaenda katika hiyo shule akaomba kazi ya kucheza na watoto. Basi wakakubali kwamba sawa, kama unataka kucheza na watoto na una hicho kipaji, karibu sana. Kweli bana, yule mwanamke akapata kazi katika hiyo shule ambayo anasoma mtoto wake. Cha ajabu, siku hiyo ambayo ameenda katika hiyo shule, mtoto wake akamfuata, akamkumbatia, akasema mami, mama. Mtoto wake kwa sababu pia alikuwa ni mweusi, yule mwalimu ambaye anaongoza kwa ubaguzi wa rangi akamwambia, we sio mamako huyo, huyo ni mwalimu wako mpya. Basi yule mtoto akashangaa sana, inawezekana vipi? Kwa sababu ni mtoto, akaondoka kwa kinyongo sana, asielewe nini ambacho kinaendelea hapa. Na yule mwanamke alimkataa mtoto wake ili upelelezi anaoufanya ukamilike. Kwa hiyo huyu mwanamke mgeni ambaye mtoto wake ndiye ambaye anabaguliwa katika hiyo shule, ikabidi aanze kumuuliza yule mwalimu mgeni kwamba nashukuru sana nimejoin katika hii familia, na tunaanzia wapi? Nitembeze tembeze katika mazingira ya hii shule. Kweli bana, akatembezwa akafahamu vyumba vya wanafunzi, akaenda hadi katika chumba ambacho wanafunzi wanahifadhia mabegi. Akaingia humo ndani akasema, mimi nimekuja hapa shuleni, lakini inawezekana vipi watoto weusi wakachanganyikana na watoto weupe? Mimi nahitaji hii shule iwe ni ya wazungu peke yake, bila kufahamu kwamba huyu ni mama mzazi wa yule mtoto mweusi na anayazungumza haya kwa ajili ya kumtega tu aone huyu mwanamke atazungumza nini. Kwa mara ya kwanza huyu mwanamke ambaye ni mbaguzi wa rangi katika hiyo shule, ambaye ni mwalimu, akawa amepaniki sana kwamba wewe unazungumza nini? Inawezekana vipi? Ina maana umekuja hapa kwa siku ya kwanza tu umeanza kutuletea ubaguzi wa rangi. Twende kwa director nikamwambie nini ambacho unakifanya. Huyu mwanamke akawa anajiuliza kwamba inawezekana vipi huyu mwanamke asiwe mbaguzi wa rangi? Mbona nimemwambia kwamba mimi napenda hii shule, wewe wanasoma wazungu peke yake, mbona ameonyesha hii reaction? Basi wakaenda wakajifungia katika chumba, akasema rudia kile ambacho umekisema. Kweli huyu mwanamke akarudia, ambaye ni mama mzazi wa yule mtoto mweusi, akasema mimi nataka hii shule watoto weusi wote wafukuzwe, watoto weupe pekee ama wazungu ndo wawepo hapa shuleni. Kumbe yule mwanamke alikuwa anamuuliza vile kwa kumtega aone kama kweli huyu mtu yupo serious, kweli ana lengo naye moja. Akafurahi sana tena sana, akasema oh yeah, sasa nimepata mtu sahihi wa kufanya naye kazi. Hii shule haihitajiki mtoto mweusi yoyote yule awepo hapa, wanahitajika wazungu pekee, weusi hawana nafasi. Walichokifanya, wakatengeneza mchongo kwamba waende katika mabegi ya watoto wazungu waibe midoli, wakiiba midoli waende kuweka katika begi la yule mtoto mweusi, ili baba yake atakapofika akutane na kesi ya mwanaye kuwa ni mwizi, kwa sababu shule hiyo hawaruhusu wizi, moja kwa moja wamfukuze. Kweli bana, wakachukua midoli ya watoto wazungu wakaenda kumwekea yule binti katika begi lake ili wamtengenezee kesi, bila kufahamu kwamba yule mwalimu mwingine ambaye wanatengeneza huo mchongo, huyo ambaye wanamwekea hiyo midoli ni mtoto wake wa kumzaa. Sema tu yeye ni mzungu, ila amepata mtoto huyo kwa sababu mume wake ana asili ya weusi. Sasa kweli bana, siku ya pili ilipofika, moja kwa moja wakawa wanatafuta midoli ya wale watoto wengine ambao ni wazungu. Bahati nzuri, baba wa yule mtoto mweusi akawa anakuja kumchukua mwanae, na hiyo siku moja kwa moja yule mwalimu mwenye ubaguzi wa rangi akawa anamwambia kwamba we mzee, huyu mtoto wako anajihusisha na vitendo vya wizi. Inawezekana vipi mtoto mdogo kama huyu akawa ni mwizi? Ina maana huko kwenu mnalea vipi watoto? Basi huyu mzee akasema, inawezekana vipi huyu mtoto wangu akawa mwizi? Mtoto wangu sio mwizi. Mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4 tu inakuwaje anakuwa ni mwizi? Wakati huo huo, mwalimu mkuu ambaye ndiye mmiliki wa hiyo shule alikuwepo, akasema, kwa nini mnamjaji mapema sana? Kwa nini mmejua kwamba huyo ni mwizi? Basi moja kwa moja yule mwanamke mwenye ubaguzi wa rangi ambaye ni mwalimu akasema, wacha tusachi begi la huyu mtoto tuangalie kama kweli kuna midoli ya wenzake ama hamna. Kweli bana, akasema mimi siwezi nikasearch kwa sababu baba yake yupo, wacha tu search. Kweli bana, alichokifanya akachukua lile begi na akampa babake mzazi kwamba search, angalia kama mtoto wako ameiba au hajaiba. Baba mtu alipofungua lile begi hakukuta midoli, akasema mbona mdoli hamna? Wote wakabaki wanashangaa. Mkuu wa shule akamuuliza, kwa nini umesema huyu mtoto mweusi ndiye aliyeiba? Yule mwalimu akasema, nina imani hiyo kwa sababu huyu mtoto mweusi alikuwepo around katika haya mabegi. Wakati huo akatokea yule mama mzazi wa huyu mtoto mweusi. Huyu mwalimu mwenye ubaguzi wa rangi akamuuliza, eti mwalimu, haukumuona huyu mtoto ambaye ni mweusi alikaa hapa katika mabegi ya wengine? Yule mwanamke mweusi akamwambia, unadhani hivi inawezekana mimi nikamsingizia mwanangu kwamba ameiba midoli ili afukuzwe shule? Yule mwalimu mbaguzi akasema, sio mwanao, ni huyu binti mweusi, nauliza haukumuona amekaa hapa? Yule mwanamke akasema, ndio, huyu ni mwanangu, na mimi nimekuja katika hii shule na nikaomba kazi ili nihakikishe kwamba je, mtoto wangu anachofanyiwa ni sahihi, mtoto wangu analelewa malezi sahihi, na hiyo ndo sababu kubwa ya mimi nimekuja kuajiriwa hapa. Yule mwanamke ambaye alikuja kupeleleza akamwambia mkuu wa shule kwamba nimekuwepo hapa kwa muda mchache sana, nimetambua mambo mengi sana yanayoendelea katika hii shule yako. Huyu mwanamke ni mbaguzi wa rangi, huyu mwanamke anawabagua watoto weusi anawaweka pembeni, watoto wazungu anawapa kipaumbele. Kwa hiyo mimi na imani shule yako inaenda kuharibika kwa hichi ambacho kimetokea. Na katika hili begi la mtoto wangu kuna sauti ambayo nimemrekodi aliyokuwa anazungumza. Kweli mwanamke akaitoa ile sauti ambayo amerekodi, akawa anawasikilizisha wale wote waliokuwepo pale. Kila mtu akashangaa sana, kila mtu akashtuka sana. Yule mwanamke akaanza kuomba radhi kwamba nilikuwa natania tu, haikuwa serious. Basi mmiliki wa shule akamfukuza kazi yule mwanamke. Mwanamke hakuwa na kazi tena. Sasa mimi na imani pia kupitia hii makala hata wewe kuna funzo kubwa sana umelipata. Na imani watoto wako hata siku moja Haujawahi kuwafuatilia huko shuleni wanaishi vipi, wanalelewa vipi? Hivi ushawahi kumuuliza hata mtoto wako huwa anachapwa wapi? Na imani haujawahi kumuuliza. Jaribu leo muulize. Inawezekana mtoto wako huwa anachapwa mgongoni na haujawahi kumuuliza. Hao ni wakubwa, wana akili. Ukiwauliza kitu wanakuambia, bro, chukua hatua my sister. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku njema iwe nawe. Basi tukutane tena katika mwendelezo wa makala zingine. Nakupenda sana, siku njema iwe nawe.